Maandiko katika kitabu cha Marko 6 mstari wa 17 na kuendelea, Biblia inasema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua, asipate nafasi hiyo. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hapa wanagusiaga kidogo. Kuna kijana mmoja alisema Yohana alikurupuka. Biblia inamtaja kwamba Herode alikuwa akimwogopa Yohana, yaani yuko mikononi mwake, yuko gerezani, anamwogopa Yohana. Lakini si tu anamwogopa, bado anamtembelea gerezani au anamwita, wanakaa ofisini. Anapomsikiliza anamsikiliza kwa furaha. Herode anafurahi akimsikiliza Yohana, lakini pia anamlinda kwa sababu kwa vyovyote vile Yohana kukamatwa na Herode haikuwa ni matakwa ya Herode. Pamoja na ubaya wa moyo wa Herode, haikuwa ni matakwa ya Herode. Manake tu kuna wa kusukuma mambo ka Herodia kamke kake, lakini pia na wapambe nuksi. Kifupi tu ni kwamba roho ya mwanadamu wa aina yoyote, hata uione ni katili kiasi gani, inapenda haki, inaamini katika haki. Kwa hiyo hii nilikuwa nachomekea tu kidogo, na kijana anasema Yohana alikurupuka mpaka yuko gerezani hapo, anatajwa kuwa mwenye haki na mfalme anamwogopa, anapomsikiliza anamsikiliza kwa furaha. Yesu anamtaja kuwa Yohana ni zaidi ya nabii. Kijana amekaza kamba na kuambia na bado alikurupuka. Yesu anarudia, huyu ndo Elia, alikurupuka. Sasa nibaki kwenye kile ninachotaka kuongea. Katika Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 17. Na neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria. Yuko katika shamba la mzabibu la Naboth, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ili utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa atailamba damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa, nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebat na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhibisha ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini mbwa watamla, na yeye afaye mashambani ndege wa angani watamla.
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, aliyalalua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Na neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, uone jinsi Ahabu alivyojidhiri mbele yangu. Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Hapa najaribu kuzungumzia swala la kwamba kwa kweli mi jitihada zangu zote zote zililenga kuwa mtu ambaye nitakuwa ninaogopwa ama kuheshimiwa ama kusikilizwa. Ninapoongea, mtawala yoyote, kiongozi yoyote, mfanyabiashara yoyote, mwenye cheo chochote, mhubiri yoyote, nabii yoyote, askofu yoyote, mwanadamu wa aina yoyote atakayefanya utapeli, wizi, upotoshaji, dhuluma, maonezi, mimi binafsi majaribio yangu yote ya kuongea kwa nguvu kubwa, kwa uvumilivu mkubwa, kwa ukali, kwa kukemea, kwa lugha kali, kwa kutaja jina lako, uovu wako, madhara ambayo yamewakuta uliowatapeli, uliowapotosha, uliowadhulumu, uliowaonea, kutaja ubaya pengine unaokuwa umeufanya na madhara yake, nililenga. Ninaamini pia mhubiri anatakiwa aweko mhubiri ambaye mtu yoyote anapokosea, mtu yoyote awe mtawala wa cheo chochote, awe rais, awe waziri mkuu, awe askari IGP, awe mkuu wa majeshi, akikosea, akidhurumu, akionea watu, asiposimama vizuri, asipowajibika vizuri kwenye wajibu wake, akasababisha watu kuwa wanauawa ovyo, watu wanaonea watu ovyo, hakuna mwenye sauti ya kuwatisha, basi mhubiri alitakiwa awe na sauti ya kumwambia mtawala au kiongozi au mfanyabiashara au mhubiri kwamba no, hapo haujasimama vizuri. Ndio maana mambo haya mauaji, kila mwenye pesa, kila mwenye cheo anajifanyia anachokitaka. Ilitakiwa aweko mhubiri ambaye mtu akikosea, kiongozi, mtawala, mwenye cheo, mwenye mali akikosea, akadhulumu mtu, akaonea mtu, akamfunga gerezani bila sababu, aweko mhubiri atakayekuwa naogopwa. Kuna wakati mwingine huwa nahoji kwamba katika wahubiri hawa ambao nafikiri hata niwaweke humu pembeni, ni mhubiri yupi anayeogopwa watawala au wenye mali wasionee watu, wasidhulumu watu? Ni mhubiri yupi Tanzania au duniani kwa sasa anaogopwa, ambaye wakishafanya hizo dhuluma wanajua tu huyu akisikia atatokea, ataongea, atakemea? Kwa Tanzania yetu sijui. Mi najua najua wengi ni wale wanaokula nao, yani ambao ataitwa ofisini, atapata chochote kitu, mwisho wa siku anafumba macho, anasema yote unayofanya ni mazuri, hakuna baya hata moja. Ndiyo wanaula, lakini mimi naona kuhubiri, kuwa mhubiri, kuwa mtu wa Mungu, ilikuwa uwe unashughulikia Dhambi au maovu. Ukishasema dhambi au maovu, manake ni sehemu yoyote ambayo mtu anafanya kitu ambacho yeye hapendi kufanyiwa, kile kitu kinacholeta madhara kwa mtu mwingine, au amepata cheo, ana ajira, lakini hasimami, hawajibiki ipasavyo, kiasi kwamba chini ya cheo chake na ajira yake panafanyika dhuluma kubwa na uonevu mkubwa. Mhubiri alitakiwa asimame hapo, aweke sawa hapo kwamba haya sio sawa. Lakini pengine yatokanayo, kwa sababu hata ukiheshimika kama hivi ambavyo akina Ahabu, akina Herode wamemheshimu Yohana, wanamheshimu Elia, lakini bado Herode hakuwa na jinsi. Kuna mahali aliruhusu Yohana akatwe kichwa. Ahabu kuna mahali alikuwa hana jinsi, mke wake alianza kumuinda Elia kila mahali. Mungu tu alimuokoa Elia, lakini Elia kuna mahali alifika akasema, Mungu, mimi sio mwema kuliko baba zangu, naomba niondoke humu duniani kuliko kila siku kuponea kwenye tundu la sindano, niponee kwenye tundu dogo, mara leo nimepona hapa, kesho nawindwa pale, Mungu niondoe. Na baadaye Mungu akasema, hapana, nadhani umechoka kweli, acha nikutoe duniani, ingawa yeye alitolewa kwa heshima. Mimi natamani katika majaribio yote, unatumia sasa lugha kali, una hekima, hujui kuwasilisha. Ukishasema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Ukishafika eneo unakemea, hujui unatumia lugha ya kufanya mtu ajue jinsi gani jambo hilo linaumiza, lina madhara. Huko ndo, hapo ndo unakemea. Biblia inasema karipia, onya, kemea, fundisha kwa uvumilivu wote. Kimsingi, katika hali inayokuwa imejaa dhuluma kama ilivyo sasa, sababu sasa hivi anayedhulumu, anayeonea watu, anayepiga mahali ndiyo mjanja, na ukimgusa tu, hasa mhubiri ambaye maneno yake yana neema, yani ni mtu ambaye, kwa mfano mimi huwa nafahamu kwamba wanaotaja majina ya watu, kusema makosa ya watu ni wengi, lakini kwa sababu pengine anasema na wakati na yeye ana maruerue mengi, ndio maana maneno yake hayawi na nguvu. Lakini wanaosema majina ya watu karibu kila siku, kila wakati, watawala, wanasiasa, wahubiri hutaja majina ya watu, husema makosa. Nilikuwa namsikia mmoja mhubiri anasema pole pole, atuombe radhi pole pole. Na yani wahubiri wanaotaja majina ya watu, wanaotaja majina, wengine wanataja kama kwa ndoto, nimeona rais atawali vizuri, rais Bwana amenionyesha, lakini kimsingi huwa mnajua tu kabisa ni mtu, hilo ni jina linataja, kwa sababu serikali bila shaka haiamini ndoto, haiamini maono, yenyewe inaamini lile unalolisema. Lakini kwa nini Mbarikiwa ninapozungumzia ubaya fulani unaotendwa na mtu fulani, kila jicho lenye madhara linang'aka hivi, anainuka, au lazima wawe huyu, lazima kae ndani, huyu nako ndani kwenyewe kawekwa mtu ambaye anasema nami akija huku, akija huku, huyo mtu namwandika na nakabidhi utawala, naandika na mambo mengine mengi ambayo nafanya. Kiujumla, yani kwa nafasi aliyonayo, sidhani kama anajua hata kuna Mungu, kwa sababu mimi nilipokuwa gerezani niliona walio chini yake walikuwa wanahenyeka. Kwa macho yangu na mtazamo wangu mimi nilikuwa naona hivi, walio chini yake wanahenyeka, walio juu yake wanahenyeka. Na sijajua kale ka position kana nguvu kiasi gani, lakini hakuna cheo. Mimi wakati fulani, wakati anataka kuniataki, kuna mtu alikuwa ananisaidia asinidhuru alivyotaka anidhuru, lakini akawaambia ambao kimsingi kwa vyeo wako juu yake, akasema usiwasikilize wapiga debe hawa, Utaumia na hawana la kukusa, hawana la kufanya. Hapo sijakosa kitu. Kosa langu tu likawa kwa nini wanaokuja kukuona gerezani ni wengi? Yaani kwa nini watu wengi usiwazuie? Watu wanakuja watafute njia ya kukuokoa, kukufariji, uwafukuze. Akasema nyie ndo kama hamwataki wafukuzeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye sidhani kama anaamini hata Mungu yuko. Sijajua kale kacheo na kanafasi amewekwa na nani pale na aliwekwa kwa sura gani. Kwa hiyo na mimi tu kabisa hata ukitokea na msukumo fulani ya kwamba aletwe huko aletwe, nadhani anajua huyu si aniogopi mimi, anataja ubaya wangu huko na huko, ngoja waniletee hapa nammaliza, hakuna shida. Ila mimi nadhani naweza kuheshimika, naweza kuogopwa kwa mtu. Nilitakiwa niheshimike, nilitakiwa niogopwe kwa mtu anayefanya dhuluma, anayefanya maonezi, anayetapeli kwa namna moja ama nyingine. Nilitakiwa niogopwe, na anafahamu hata kama huyo na waliokuwa na mwiga sasa, kwa sababu walikuwepo wanaona kuwa na roho mbaya kama ya huyu mtu, nadhani ndo kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo walikuwepo, na hata yeye angeondolewa, naamini zile mbegu zake zitaendelea kufanya kwa roho mbaya kwa namna kama hiyo. Mimi sina jinsi, ni kwa kusema wema tu au haki tu ama kunyosha tu penye ubaya, unaonyesha huu ni ubaya, najua ningeweza kuheshimika, ningeweza kuheshimika, ningeweza kuogopwa. Lakini pia kwa kusema wema, kupinga ubaya na dhuluma, naamini ninaingia, nimepatwa na matatizo na maumivu na uchungu huu, na bila shaka naingia kwenye, niko kwenye mateso yasiyoneneka. Ukiangalia hapa nyuma nimeweka vitu viwili tofauti, licha ya kiti kuwa hivi, manake kukaa kwangu ni taabu, mke wangu ni taabu. Lakini kwa sababu pia naongea hivi, wako wanaosema wala hata au umesikia neno la Mungu kwangu mimi ni dawa. Neno la Mungu ni dawa. Yaani kusema neno la Mungu, kutimiza wajibu wangu, mimi ndo dawa kubwa ambayo ina, na pia neno la Mungu ni neema. Mi hata mungeangalia mwanangu mpaka naondoka, sura yake ilikuwa normal tu. Sisi hata tuumwe vipi, Mungu anakuwa amepaka sura mafuta. Nenda kwenye vipimo, utaamini vipimo vinadanganya vitakapotoa majibu. Vitakapotoa majibu ya hawa watu wana matatizo gani. Lakini mwingine anasema kwamba sasa usi unaongea jamani, hivi kweli kabisa kuna level, yani level pekee ya mtu kusema naumwa ni mpaka asiwe anaongea neno la Mungu au kumwomba Mungu. Mengine yote uzinzi, kuangalia mipira, kushangilia mipira, wagonjwa hata wakiwa mahospitali utakuta wanashangilia, kama ni mpira wanaangalia, wanashangilia. Ila sisi kama unaongea neno la Mungu tutajua haumwi, we haumwi. Najua tu furaha yenu ya mwisho mpaka akifa ndo, mpaka nikifa ndo mtasema basi kweli alikuwa naumwa. Ndio furaha yenu. Ila sura yangu mimi haitaweza kuwa hivyo mnavyotaka. Mnavyotaka tu, pengine muda wote nijikunje au niache, kwa sababu shida kubwa tu, acha kuongea hayo mambo yako ya neno la Mungu hivyo ulivyosema neno la Mungu. Neno la Mungu ongeaga kama wale, piga tu sadaka. Yaani piga tu sadaka. Kusema upotoshaji, utapeli, dhuluma na uonevu tunaofanya sio neno la Mungu huko, huko ni kumwataki mtu. Neno la Mungu, fumba macho sisi tunapopiga, tunapodhulumu mtu, tunapotapeli mtu, tunapoonea mtu, tunapoua mtu, tunapotesa mtu isivyostahili. Fumba macho, kahubirigi injili kule. Okay, inawezekana nimeferi, lakini nadhani mpaka dakika ya mwisho ya maisha yangu nitakuwa nikipinga Ama nikijaribu kuwa kitisho kwa mfanyabiashara yoyote, kwa tajiri yoyote, kwa mwenye cheo chochote atakayekuwa anaiba mahali, anadhulumu mahali, anapotosha mahali, anatapeli mahali, anaonea mahali, yaani mimi nitakuwa tatizo. Acha hapa, na kuna vitu naweka vizuri, nimeona mateso mahali fulani yaliyo makubwa ambayo hayagusiwi na watu. Nimeona nigusie kwanza, yaani nipite kwenye njia zote za busara. Lakini mimi kwa kweli hata kama nitashindwa, na inawezekana nimeshindwa mpaka hapa, ila mpaka dakika ya mwisho nitajaribu niwe kitisho. Yaani anayedhulumu, anayetapeli watu, asiyewajibika sasa, ambaye kwenye nafasi yake ya uongozi chini yake ndo pana uhuru mkubwa wa watu kudhulumu, kutapeli, kuonea, kuua watu, kidogo nitakuwa nakwambia hapana, itakuwa cheo hicho na nafasi hiyo huiwezi. Nitakuwa nakwambia, nitakuwa nasema tu twende sasa hapa, twende taratibu. Nasoma maandiko haya niweze kumaliza katika Kutoka 2 mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kwenda kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, aliyemdhulumu mwenzake ndiye aliyemwambia, mbona unampiga mwenzako? Wanapigana, lakini aliyemdhulumu ndo akasema, wewe ndio unayempiga kwa sababu umemdhulumu na anakupiga ili aonyeshe hasira yake, na wewe unapiga, maana wewe ndio unayepiga. Mbona mdhulumu mwenzako? Yule aliyedhulumu akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo hilo limejulikana. Yaani yule aliyemsaidia ndiye alienda kutangaza mpaka kwa Farao kwamba Musa kaua Misri aliyekuwa ananisaidia, aliyeniokoa, ili atafute kujipendekeza. Musa apatwe mabaya, wakati Musa alikuwa na lengo la kuweka mambo sawa, kwamba kwa nini ndugu zangu wawe wanateseka na mimi nakula vizuri. Sijajua, ila neno langu na maana yangu ni hii: nilitamani sana mpaka mwisho jitihada zangu, kwa sababu nafahamu amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Yaani ikitokea kuongea kawaida hivi, tunaongea tunatafuta walao njoo tukae tuongee, ili sio zuri, sina muda, sina nafasi, basi Biblia inaruhusu mkemee mtu huyo, atachukia, lakini baadaye utapata kibali. Mimi inawezekana imeshindikana kupata hicho kibali, imeshindikana kuogopwa. Waovu na wabaya wanafanya mabaya kwa kadi wanavyotaka mbele yako, wanasema Mbarikiwa, unasemaje hapo? Unasemaje? Lakini nadhani mpaka mwisho wa maisha yangu nitakuwa nikionyesha kwamba hautakuwa na raha ukifanya uovu, mimi bado naishi. Hata nisipoongea utakuwa unajua tu anapanga ni kwa namna gani atakuja kushuka. Na bila shaka mnafahamu mimi nikiukabili uovu wako na ukabili kila mtu anaujua, na nafahamu madhara yake ni kwamba kumwambia mtu uovu ni kama kumvua nguo hadharani. Kwa ukisema nakuta anashtuka, anakasirika, kwa sababu uovu ni kitu cha raha sana kifanya, ila baada ya kufanya kitu cha aibu sana. Ni kama mlevi anapokunywa ni raha, ila alikileo ukimwambia we mlevi, anakubonda na chupa. Mara wakikumbatiana wanazini, wako kuzini, anasikia vizuri, lakini akitoka kuzini pale ukamwambia we mzinzi, maraya wewe, anachukia. Alikadhalika mwizi anapopiga dili ni mjanja. Ukimwambia fisadi, mwizi, sasa wewe hubiri Injili, usituseme sisi tulivyo. Anayeshindwa kufanya wajibu, kusimamia wajibu wake chini ya nafasi yake, chini ya cheo chake, panafanyika dhuluma kubwa. Ukimwambia huwezi cheo hicho na nafasi hiyo huiwezi, okoa nafsi yako, okoa nafsi yako. Ni afadhali usiwe na cheo, lakini mateso na dhuluma zisifanyikie.
Wakati wa utawala wako, wakati wa cheo chako, wakati wa nafasi yako, afadhali jiuzuru, afadhali achana hiyo. Oh, we nijiuzuru, hapana. Utu una thamani kuliko cheo ulicho nacho. Sikiliza ushauri wa watu kama sisi ambao tumenyooka. Huu ndio upendo wa kweli kuliko watakao kusifia uongo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, asema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.